Katika juhudi za kuwatayarisha wanafunzi kukabiliana na changamoto za maisha, shule ya Light International Mombasa imeanzisha mwelekeo mpya wa kuunganisha masomo na michezo. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya michezo Florence Malingu, shule hiyo inasaka kuwafunza wanafunzi umuhimu wa talanta za spoti.
Does not only focus on academics, but it mainly also focuses on extracurricular activities. I personally take part in netball and football, but not only that, we have many other sports such as swimming. And recently we had two of our students, Daniela and Hunes, who participated in the sub-county and then the national, and now they're waiting to even go to the East African competitions.
We nurture talent from 4 years and above. We have training for nursery kids who are 4 years every day in the morning, at least from 7 to quarter to 8, for that we release them to go for their classes. We have nurtured talent for them. They've got that self-confidence. They go for the competition and play and win.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo tunatia tamati ya taarifa zetu za KTN leo usiku wa leo. Asante sana kwa kutuazima muda wako kwa taarifa hizi na nyingine nyingi. Usikose kuungana nasi mwendo wa saa 3 ambapo Robinson Okenye atakuwa ndiye mwendesha gurudumu hili. Jina langu ni Zubeida Kananu. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, hatuna la ziada. Mkalimani wa ishara amekuwa ni Pretty Janet. Mungu akijalia, tukutane kesho. Usiku mwema.